Mnamo tarehe 21 wa 10 2017 kwenye majira ya saa 12 za asubuhi huko katika maeneo ya Madale huko Kawe, askari wakiwa doria walipokea taarifa toka kwenye kituo cha waendesha pikipiki kuwa kuna watuhumiwa majambazi watatu wanafyatua risasi. Baada ya askari kupata taarifa hiyo, walianza ufuatiliaji mara moja kuelekea eneo la tukio. Majambazi hao walipowaona askari walianza kurusha risasi hovyo wakiwaelekezea askari, na askari hao walifanikiwa kujibu mashambulizi hayo, na katika kufyatua risasi, risasi ilimpata jambazi mmoja miguuni na begani, kisha jambazi huyo kudondoka chini. Alipopekuliwa jambazi huyo alikutwa na silaha aina ya bastola yenye jina la Glock 17 au Glock 17 iliyokuwa ikitumiwa ikiwa imekatwa na namba zake zikiwa zimefutwa. Awali majambazi hao walivamia duka na kushindwa kuiba baada ya mwenye duka kupiga kelele akiomba msaada, na ndipo askari hao walipofanikiwa kuitwa na kumdhibiti jambazi huyo. Majambazi wengine wawili walifanikiwa kukimbia. Jeshi la polisi linaendelea kufanya msako mkali ili kuwapata majambazi wawili walio toroka kutoka eneo la tukio. Na jambazi mmoja huyo aliyeshambuliwa alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili, aidha akiwa majeruhi, lakini baadaye alifariki dunia. Aidha, kama nilivyosema, msako mkali unaendelea ili kuwapata wale majambazi wengine watatu waliokimbia kutoka eneo la tukio. Kuuawa kwa jambazi mmoja katika tukio la uporaji benki ya NMB Mbagala na kukutwa kwa mtuhumiwa mmoja, kukutwa na kukamatwa mtuhumiwa mmoja. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pia linaendelea na upelelezi wa kesi ambapo mnamo tarehe 25 wa 10 2017 majira ya saa 4:30 za asubuhi huko eneo la Mbagala Zakhem, askari wakiwa lindo la NMB tawi la Mbagala Zakhem walipata taarifa kwamba kulikuwa na Noah ambayo ilikuwa imepaki nje, lakini majambazi wawili wakatoka na kuingia ndani ya benki hiyo. Walipoingia kwenye chumba walimkaba tela au mhudumu wa kaunta, na baada ya kumkaba nia yao ilikuwa ni kutaka kumpola pesa. Kwa bahati nzuri aliyekabwa alipiga kelele na majambazi yao yakataharuki kabla ya kuchukua zile fedha na wakaanza kukimbia kutoka kwenye chumba kile. Lakini taarifa tayari zilikuwa zimeshafikia askari wa lindo la pale Mbagala NMB, na walivyotoka walikimbia ghafla wakaingia kwenye Noah iliyokuwa imepaki. Ndani ya Noah hiyo kulikuwa kiti cha nyuma, kuna mwanamke mmoja, na walipofika walirukia na kuiwasha gari kutaka. Askari wa polisi wakiwa makini kabisa walifyatua risasi usawa wa kioo cha dereva, na risasi zikampata mmoja wa majambazi wale kwenye koo pale pale, manake alipoteza uelekeo akatumbukia kwenye mtaro. Jambazi wa pili alifanikiwa kufungua mlango na kukimbia, lakini mwanamke ambaye alikuwa kwenye kiti cha nyuma ambaye ni mmoja kati ya wale majambazi watatu, jeshi la polisi limtia mbaroni, na alipohojiwa alikiri kushiriki kwenye tukio hilo kwamba alikuwa amepanga kwenda kupola hela kutoka benki hiyo, na kama wangefanikiwa ilikuwa waondoke na Noah hiyo. Kwa hiyo tumemkamata huyo pamoja na gari iliyoshiriki katika tukio hilo. Watu watatu wafariki dunia kutokana na mvua zilizonyesha, mafuriko ya jana. Ikumbukwe kwamba usiku wa kuamkia Jioni ya kuamkia jana kulikuwa na mvua nyingi ambazo zilinyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kusababisha mafuriko makubwa ambayo hayajatokea siku za karibuni. Katika maeneo ya Tabata mwili mmoja uliokotwa, kijana ambaye pia, lakini pia eneo la Mbezi Ruis, gari pia ilitumbukia mtaroni, nako pia kifo kimoja kimeripotiwa, na mtoto mdogo pia amethibitika kufariki kutokana na mvua hizo. Madhara ya mali mbalimbali za watu zilizoharibika au kupotea kutokana na mvua hiyo bado thamani halisi haijapatikana, lakini vifo vilivyoripotiwa ni hivyo vitatu, na hakuna majeruhi ambao pengine wanaendelea kutibiwa kufuatia kupata madhara kwenye mafuriko haya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum pia linaendelea kuimarisha ulinzi kufuatia mechi kati ya watani wa jadi Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Mechi hiyo inakusudiwa kuchezwa kesho katika uwanja wa Uhuru. Uwanja ule ni mdogo na kwa sababu hiyo uwezo wa uwanja ule kubeba watazamaji, washangiliaji ni si zaidi ya 20,000. Na kwa sababu hiyo tumetoa tahadhari kwamba mashabiki watakaoruhusiwa kuingia ni wasiozidi idadi hiyo. Na kwa sababu hiyo tiketi zimeanza kuuzwa mapema. Tunahamasisha watu wapate tiketi mapema, lakini uwanja utafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi. Yeyote ambaye anataka kwenda kuangalia ile mechi awai mapema. Uwanja ukisha basti hatutaruhusu mtu yeyote kuingia, na ulinzi umeimarishwa. Kutakuwa na askari watakaokuwa doria za miguu, doria za pikipiki, kutakuwa na mbwa, kutakuwa na farasi, na kwa mara ya kwanza nitayatumia magari yaliyotengenezwa na Mheshimiwa Makonda kupitia wadau nilioenda kuyachukua kule Kilimanjaro. Kesho yataingia pale uwanjani akiwa amesheheni askari ambao watakuwa timamu kwa ulinzi kukabiliana na jambo lolote. Na kwa sababu hiyo nitoe onyo kwa mashabiki ambao si wastaarabu, mashabiki ambao wanakwenda pale lakini hawataki matokeo ya mechi ambayo yanapatikana ndani ya dakika 90 za mchezo. Ni bora mtu akabaki nje, ni bora mtu akaenda kwenye runinga kaangalia, lakini wote watakaoingia uwanja wa Uhuru kwa maana ya kwenda kuangalia mechi hiyo ya watani wa jadi, ninawataka wafuate sheria, watulie, washangilie, lakini wasiingie pale kwa ajili ya kwenda kutenda uhalifu wowote. Hatutakubali, hatutamvumilia mtu yoyote atakayefanya uharibifu wa kung'oa kiti, kurusha jiwe ama kufanya kitu chochote ambacho sicho. Na niseme tu kwamba wakati wa kuingia wote tutakagua. Tutakagua kwa metal detector kwa maana ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia na milipuko, lakini pia hatutaruhusu mtu kuingia na kitu chochote ambacho anaweza akatumia kama silaha kumjeruhi labda mshabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo ninawakaribisha mashabiki kwenda kule, lakini wawai na wazingatie kwamba kila anayeingia ni lazima awe na tiketi halali ambayo itamwezesha yeye kuingia na kuiangalia mechi ile. Vitendo vyovyote vya kihalifu vitadhibitiwa na hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayejaribu kufanya vinginevyo.